Njia. Bwana afanya njia kwenye nyika, kwenye ukame. Si tunachojua tu Mungu wetu hufanya njia pasipo na njia. Musa leo alipoanza kulia, nitavukaje? Asa Musa, unalia nini? Bwana nimekupa mamlaka zote. Nini unalia? Bwana we, bahari hakuna njia sasa, tunapitaje sasa kwenye bahari na maji yapo? Mungu akamuuliza, unayo nini mkononi? Akasema nina fimbo. Asa fimbo hiyo hiyo, piga maji. Akanyosha ile fimbo, pa! Aliponyosha tu njia ikapatikana kwenye bahari. Sasa kama njia ilipatikana kwenye bahari, sasa wewe itashindaje kupatikana hiyo njia? Itawezekanaje? Sirika, itawezekana. Na si tunayo fimbo, hiyo fimbo ni jina la Yesu Kristo aliye hai. Tukiita Yesu, njia inapatikana. Tukiita Yesu, unatokea mlango. Na mchana wa leo tutaita Yesu, mlango utatokea, utapita, utainuliwa, utakuwa juu tu. Sema mbele ushindi. Kuna watu wanaelewa hapa. Musa aliponyosha fimbo tu, njia imepatikana, wakaanza kuvuka pakavu. Na si wacha leo tunyoshe fimbo. Hiyo fimbo ni jina la Yesu. Tutachapia waganga, tutachapia wachawi, tutachapia majini, tutachapia majoka, tutapiga mapaka, tutapiga bundi hadi waachie njia walioziba. Tutachapa mizimu, lazima waachie njia. Tutapiga miungu, lazima waachie njia. Kila aliyeshikilia njia yako na amuru kwa jina la Yesu, wapigwe kwa fimbo ya Yesu Kristo, kwa fimbo ya chuma wapigwe kwa ajili ya Yesu Kristo, ikapatikane njia hata pasipo. Aseme amina huyu. Wakati naenda kutokea, wakati ninaona ulimwengu wa roho, kuna watu wanapokea, kuna watu wananyanyuliwa, kuna watu wanaenda juu, kuna watu hawatakuwa walivyo. Kila anayeamini nainua juu nafsi yake, kila anayeamini nainua juu maisha yake, kila anayeamini kwa neno la Bwana nainua juu maisha yake, nainua juu watoto wake katika jina la Yesu Kristo, na kuinua kwa jina la Yesu Kristo. Weka makofi imekuwa. Punga mkono namna hii. Leo hutakuwa kawaida